Mtanzania mwenzangu, leo nina jambo la muhimu sana la kuteta na wewe. Ni kuhusu sensa ya watu na makazi. Ni takriban miaka 10 sasa tangu nchi ilipopita katika sensa ya mwisho ya watu na makazi. Historia inasema ya kuwa sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa nyingine zilifanyika mwaka 1967, mwaka 1978, 88 na ule mwaka 2002 na 2012. Ndugu yangu, kwa manufaa ya kuboresha uelewa juu ya neno sensa, ebu nikutonye kidogo. Sensa ni nini? Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa lugha rahisi, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Kwa moyo mkunjufu kabisa, natoa kongole kwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kupaza sauti kwa Watanzania juu ya sensa na umuhimu wake kwa taifa. Hakika kiongozi bora ni yule anayepigania maendeleo yanayowaongoza. Hongera kwa kuwa mstari wa kwanza kukiri utayari wako kuhesabiwa kwenye sensa ya mwaka 2022. Mama, unaopiga mwingi. Moyo wangu unafurahia sana kuona kampeni mbalimbali zinajikita kuhamasisha juu ya sensa. Sasa hebu niungane nao kukupa machache juu ya umuhimu wa sensa, Mtanzania mwenzangu. Ujue tu sensa huisaidia serikali kupata taarifa za msingi zinazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, yaani mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kimataifa. Takwimu za sensa husaidia kujua idadi ya watu waliopo katika kundi maalum, yaani wazee, kina mama, walemavu na watoto, ili kusaidia mipango ya kimaendeleo yenye kujenga uhalisia wa makundi maalum. Msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia hutegemea takwimu sahihi za sensa kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mitaa. Taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Tukianza kuongelea juu ya umuhimu wa sensa, tunaweza andika vitabu na vitabu na tusimalize, ila nikupe la mwisho tu kuwa sensa huipa dira serikali ya kupanga mikakati ya kufikia idadi ya watu na kutoa huduma bora kulingana na ongezeko lililopo katika jamii. Zile zama za kujificha mafichoni kuepuka kuhesabiwa pindi sensa inapofika, tuziacheni Watanzania. Bila kung'ata maneno, zinarudisha nyuma ufanikishwaji wa sensa kwa maendeleo yetu wenyewe. Watanzania, hebu tubadilikeni. Sijawasahau makalani wa sensa, nina neno lenu la kuwafunda. Hebu tuchapeni kazi haswa, tufuate misingi ya kazi, busara zijae midomoni mwetu ili kufanikisha sensa ya mwaka 2022 inafanikiwa. Yale mazoea ya Ngoswe na binti Mazoea tuyaweke mbali kabisa. Nchi imetuamini sasa, tukalifanikishe jambo. Mtanzania mwenzangu, siku zimebaki chache kufikia jambo lenyewe. Ni Agosti 23. Hakikisha unakuwa mstari wa mbele kuhesabiwa. Mimi ninakuacha na kauli mbiu ya sensa ya mwaka huu 2022. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Makala hii imeandaliwa na Donald Rukere na kusoma kwako nami mwana wa Isangura Joseph.